Na hili hapa, Simba mnahusishwa na usajili wa mchezaji mmoja kutoka pale Colombia, na mpaka sasa Simba Sports Club na wachezaji 12. Alikuwa anahusishwa Luis Jose Miquissone kwenda kwa mkopo timu nyingine, na kama shabiki wa Simba jana umeona performance yake, assist 2 kwenye goli 2. Mtakuwa tayari kumuona Luis Jose Miquissone anaondoka ndani ya klabu ya Simba?
Kwa mimi kwa sasa hivi viongozi na benchi la ufundi watakaloliamua kuhusu wachezaji, mimi niko tayari. Sasa hivi nasikiza viongozi. Unajua kwa nini nimewaachia viongozi na mwalimu mkubwa kama huyu? Kwa sababu mimi sasa hivi wachezaji wote wa Simba waliokuwepo wale, kwangu mimi naona ni wazuri. Umeona? Lakini sasa kuna kacha fulani ya Simba imekuwa kama imenywea kidogo. Sasa itapatikana vipi? Inawezekana viongozi wamegundua kwamba tukiwaondoa hawa ile kacha inaweza ikafanya, tukileta rotation nyingine inaweza ikasaidia. Ndio maana naunga mkono viongozi watakachokiamua. Wakimuomba Luis Miquissone akaenda kwa mkopo akikubali, is okay, niko vizuri. Kwani kuanzia Luis Miquissone, kuanzia Chama, kuanzia Saido.
Chama kipenzi cha mashabiki.
Ndio nisikilize sasa. Na maana yangu sio kama namkataa na nitamuomba lazi. Simkatai, lakini na jambo langu sasa. Jambo langu linazidi kudharauliwa mjini hapa na watu ambao hawana vision ya mpira.
Jambo gani?
Unajua hata ndani ya nyumba ukiona kuna sehemu kidogo kuna mapungufu yanakuja, alafu anatokea watu wanataka kukudharau, unaangalia ni kwa nini? Unaweza kumwambia hata wife kidogo, naomba ukakae wiki moja pale nyumbani kwetu ili nirekebishe hili jambo, ili nikose niweze kupata hii heshima. Sasa nimeona vile ndani ya Simba kuna dharau zinafanyika, kuna watu ambao ni wadogo, hawana vision ya mpira, hawana science ya mpira hapa ndani ya Tanzania wanadharau Simba. Sasa wakati wanadharau Simba, viongozi nao wanaona kabisa kwamba kuna baadhi ya wachezaji, kuna baadhi ya watendaji wanasababisha Simba idharaulike. Kwa hiyo kama analiona hilo, wakiwaruhusu watoke, mimi nakubaliana nao viongozi, kwa sababu Chama bado ni mkubwa, nampigia saluti. Saido ni mkubwa, Luis Miquissone ni mkubwa, Boko ni mkubwa, lakini sasa kuna kitu kinaitwa nini? Changamoto ya maisha katika sehemu nyingine. Umeona? Sasa mimi binafsi hawa niliowataja, hata kama sijasema wameondoka, hata kama wataondoka, niko sahihi. Ili nitakapoleta wengine, ili niangalie sasa, je, wale wameondoka, hawa wengine. Na unajua Tanzania tunachukiana, ukikaa hata sasa hivi ukikaa kwenye hii media muda mrefu, miaka 10, unasikia jamaa kamloga bosi. Umeona? Yule jamaa vipi? Kumbe hajui kama ni utabibu wako, ni nidhamu yako ulionyesha katika kazi yako. Hata angalia ile, watu wanaangalia kwa nini kaka sana. Kuna watu wengine wanaenda mbali mpaka Kapombe, Shabalala, kwa sababu amekaa sana. Lakini mimi nasema hivi, viongozi kama wakiamua kuachana na baadhi ya wachezaji, si ndio maana yake? Bali mimi napenda waachane nao vizuri, kwa sababu ni wachezaji ambao wana heshima kubwa ndani ya Simba. Wachezaji wote wa Simba wale wana heshima kubwa, hususan Kapteni John Bocco, namheshimu sana brother. Lakini kama viongozi wameona sasa inatosha kwa kipindi hiki sasa, ngoja tulete rotation nyingine kidogo tuangalie, je, ni nini? Kwa sababu nimeona mfano wakati viongozi wanamtoa Robertinho, wanamuondoa baada ya kufungwa goli 5 na Yanga, zikaonekana ndio sababu. Unajua mimi nazungumzia goli 5 kwa sababu haziniumi, kwa sababu ukifungwa goli 5 si ndio maana yake ule ni mpira, si ndio maana yake. Baada ya Robertinho kuondoka, viongozi wakugundua kwamba Robertinho hapa inawezekana ndio ana kitu ambacho anakichelewesha ndani ya Simba, akamuondoa. Sasa mimi nikapiga kelele, kwa nini Robertinho kaondoka? Lakini baada ya kuona kocha aliyokuja, nikapiga sauti, kumbe viongozi wako sahihi kumuondoa nani? Robertinho. Kwa sababu angalia, umemuondoa Robertinho, unamleta kocha mkubwa kama huyu Afrika. Umeona? Nani atalalamika?
Twende hapo hapo kwa kocha. Nimepitia baadhi ya komenti za mashabiki wa Simba. Kocha Benchikha wanasema ni mkubwa kweli kweli, lakini wachezaji alionao ndani ya Simba ni wa kawaida. Hili wewe unakubaliana nalo?
Mimi niseme kitu kimoja. Unajua kwanza kazi ya ukocha ni kazi ya ufundi na ni kazi ya vyeti. Si ndio maana yake? Kabla kocha hajasaini mkataba, anachukua kwanza profile ya klabu. Lazima angalie kacha ya klabu. Hakuna kocha mkubwa kama anayesaini. Kwa hiyo ameangalia wachezaji wa Simba, akaangalia viongozi wa Simba, akaangalia shabiki wa Simba, akaangalia assets za Simba, akajua anaweza kufanya nao nini? Kazi. Ndio maana akasaini. Kwanza niwajulishe ndugu zangu wajue hivyo. Yule kasaini baada ya kuanza kuangalia. Sio sisi wa Tanzania tunasaini kabla ya kuangalia unapoenda kufanyia kazi. Wenzetu wale wamesaini kutokana na nini? Na alipoenda kufanyia kazi. Kwa hiyo yule kaanza kuangalia kwanza kazi yake inasemaje na watu wake inasemaje, ndio maana akasaini. Hicho cha kwanza. Cha pili, hawa washabiki ambao wanaongea kwamba kocha ni mkubwa, wachezaji ni wadogo, hawa sio washabiki ambao wanaofuatilia mpira. Ni washabiki ambao wanaenda kushangilia tu na kurudi. Maana sisi wengine Mungu anatujalia mpira wenyewe tunafuatilia. Sababu yule kocha, si ndio maana yake, ndio amemuona Kapombe kabla ya kusaini. Kwa hiyo yeye amepewa mamlaka ya kufanya, si ndio maana yake, mabadiliko madogo madogo pole pole kwa jinsi muda unavyofanyaje, unavyoenda, sio vupu.
Kwa hiyo wachezaji wa Simba wale wote ni wakubwa na ni wazuri. Ndio maana nikarudia tena. Bali kama viongozi wamesema kuna baadhi ya wachezaji ambao tutaamua sasa tuwatakie mkono wa kwaheri wakafanya kazi sehemu nyingine, riziki yao hapo imeisha. Mimi nasema naungana na viongozi mkono kwa yule mchezaji ambaye atamuona. Mimi sio mpenzi wa mchezaji. Mimi ni mpenzi wa hii logo. Si ndio maana yake? Mimi si mpenzi wa mchezaji wala kiongozi. Si ndio maana yake? Yaani mimi ni mpenzi wa hii logo. Hii logo atakayeifikisha nchi ya ahadi ambayo mimi napaona panafaa, naendelea kumshabikia zaidi. Na mpaka sasa hivi hata kocha mkubwa ambaye ninaye, mimi binafsi bado nimempa nafasi yangu ya kumwangalia akitoka robo kwenda nusu. Ndio nitatia tiki kama ni kocha mkubwa zaidi. Lakini kwa sasa bado namuona kama vile akina Batinho, namuona kama vile akina Uchebe, sababu wote sasa wamenifikisha robo. Si ndio maana yake? Bali mimi target yangu mimi kama Jabiri, mwanachama wa klabu ya Simba, tawi la Simba la mpira na maendeleo, nasema hivi, lazima kocha huyu nimpe CV zote atakaponitoa robo kwenda nusu. Mimi target yangu iko pale pale. You know maana yake? Hapo ndo nitatia tiki kwamba kocha huyu ni mkubwa zaidi. Lakini kwa sasa nitamuona ni wa kawaida kama wale wale walio. Na hakuna mchezaji wa Simba pale ambaye yupo sio mkubwa, hata wale Chirura ni wakubwa. Nimeshakwambia mara ya kwanza, kinachotafuna sisi ni ule ukubwa wetu ambao tumeshauweka pale. Ule ndio unatutafuna, hata umlete, hata mtoto ajue vipi. Lakini kwa sababu akishakuja kwa klabu ya Simba, kutokana na Simba Sports Club haina mechi ambayo sio ngumu kwake zote. Kila mechi ya Simba sasa hivi ni ngumu sana. Umeelewa? Kwa sababu kila anayecheza na Simba anacheza na timu kubwa. Naye inacheza kwa kujitoa. Si umeona jana alivyocheza KU jana? Ndio alivyocheza na nani? Ndio alivyocheza na Singida Big Star. Ni tofauti. Yani hata kama useme sio mshabiki wa Simba, sio mshabiki, lakini mwenyewe unaona. Jana amecheza kwa kujituma KU, utafikiri ndio wabichi, utafikiri kuna kitu ambacho kimewekwa mezani. Umeelewa? Lakini wamecheza vile kwa sababu gani? Kwa sababu ya ukubwa. Ndio maana mimi silalamiki nikipokutana na timu zikinikamia. Umeona hawa akina KMC wakicheza, najua kabisa kwamba wakicheza na Simba wanaongeza energy kubwa, kwa sababu wanajua tukionekana na Simba tunacheza vizuri. Na Simba mauzo yetu yamekuja katika usajili kwa timu nyingine, sababu nyingi za furahia. Ndio maana unaona hata leo ukiangalia sababu ambazo Okra akaondokea Tanzania wakati alipokuwa Simba ni sababu za majeruhi, lakini sasa hivi kwa sababu kaja Yanga, zile sababu za majeruhi zinaonekana, waandishi wa habari wanang'ang'ania, viongozi wa Simba hawana uweledi, wamemwacha mchezaji mzuri, umeona? Lakini angalia baada ya sisi kuondoka akiwa majeruhi, umeona? Akawa amewafunga Yanga. Alipofunga Yanga, baada ya kupona kucheza kule, tayari Yanga amerudisha. Lakini sasa hivi angalia anavyozungumziwa, huyu bwana ni mlokole, huyu hana maasi yote, huyu ni mchezaji mkubwa, huyu ni mchezaji mzuri. Lakini ukiangalia kwa Yanga kweli, kwa mchezaji yule ni mkubwa, hata mimi nakubali. Kwa sababu ni mchezaji ambaye ana level ile ya Yanga. Bado level ya Simba hajaifikia. Ndio maana mpaka leo tunapepesa. Tunamuona Luis miquissone. Sio washabiki wa Simba sasa tunasema hachezi vizuri. Lakini ngoja aende Yanga, aende Azam, aende timu nyingine. Anakuwa mkubwa. Umeona, na anacheza vizuri zaidi. Simba ni ile kofia ambayo tumejivalisha sisi wenyewe. Kwa hiyo wana Simba wenzangu, niwaambie kitu kimoja. Tunapozungumzia makubwa ndani ya Simba, ujue ikitokea changamoto za kuishusha Simba, tuzikabili vile vile. Si ndio maana tusikatae, kwa sababu wakati unasema Simba ni ya saba Afrika, maana yake hata usajili pia wa Simba inatakiwa uwe unalingana na staili ya nafasi ya saba. Usiwe wa kuanzia kama vile unaweza ukabeza. Umeona, japokuwa mimi siwezi, lakini unaweza ukabeza kwa mbona Simba ni wakubwa afa ameanza kusajili Zanzibar. Umeona? Vipi tena? Lakini mpira wa miguu brother, una mambo mengi sana na una vitu vingi sana. Hii lingine hili nitawaachia viongozi kwa sababu ndio ameona umuhimu wa kuweza kumsajili yule nani? Yule mchezaji. Lakini kwa mimi sasa kama shabiki na mwanachama, na mimi naunga mkono kwa sababu timu lazima iwe na aina ya wachezaji vijana, iwe na rotation kidogo. Kama jana tumeenjoy, ameingia amecheza. Unataka mechi zote acheze Chama tu, mechi zote acheze Ngoma tu. Haiwezekani, ameingia amecheza, amefunga. Pia Simba ni timu ya Tanzania. Lazima Watanzania nao enjoy na timu yao. Sinema, kwa sababu Simba ilipofikia unaweza ukakufuru Mungu ukasema haitaki mchezaji hata mmoja acheze Simba. Unaweza ukasema hivyo kutokana na yale mahitaji ambayo tunahitaji. Sababu sisi tunachokiangalia sasa hivi ni nusu finali ya klabu bingwa. Tunachoangalia ni mashindano, na ndio maana nawashauri washabiki wenzangu wa Simba na wanachama, ikiwezekana hii ligi tusitolee macho sana, tumwachie Yanga hii ligi. Sisi tu maintain katika kombe la klabu bingwa, tu maintain pia na zile nafasi za kucheza na hatua ya klabu bingwa na kucheza mashindano ya klabu bingwa na mashindano mbalimbali ya kafu. Tukimaintain vile, maana yake tutalinda kutokana na pointi zetu. Si ndio maana yake? Tutalinda pia kutokana na ukubwa wetu. Lakini tusije tuanze kung'ang'ania ligi. Si ndio ligi yenyewe ya Tanzania inavyoendeshwa na marefali wetu hawa walivyokuwa na 20%, basi unakuta unaweza kuwadharau wachezaji, kwa sababu kama juzi na KMC ule refari anaona kabisa mpira unatembea ule hujasimama, lakini umepigwa hivyo hivyo. Umeenda na refari kaita kati bila kuangalia action iliyofanyika kwamba mpira atakiwa ufe. Lakini ule mchezaji Aweso hajaua, wakati unatembea naye akaunganisha akacheza. Na kweli wakaenda kufunga goli. Sasa hapo utamlaumu nani? Mchezaji acheze vizuri.
Lazima unalaumu mwamuzi. Sasa mwamuzi ni aina gani? Mwamuzi ni aina ya wale ambao hawataki kufuatilia mpira, hawataki kusoma zile sheria 17, hawataki kuzitafasiri vizuri zile sheria 17 waamuzi wa Tanzania. Kwa sababu ndio ile, sio kama anapendelea au sio kama anapewa hela. Hawataki kutafasiri zile sheria 17. Umeelewa vizuri kama wanavyotafasiri waamuzi wengineo Afrika. Na ndio maana unaona wanaotafasiri vizuri Kenya, Uganda, Burundi na nchi nyingine. Unaona wenzetu wanaitwa katika mashindano marefa wanaenda, lakini marefa wetu kwa sababu ni wavivu wa kutafasiri zile sheria na ni watu wa kumaliza kwamba acha iende. Matokeo yake wanaitisha ligi kuu tu hapa hapa. Kwa hiyo mimi binafsi mahesabu yangu makubwa ndani ya Simba Sports nimeangalia sana mashindano ya klabu bingwa na mashindano mengine mengine ya CAF na FIFA ambayo yataniletea tija na kulinda pointi zangu ili tuendelee kwenda wengi Tanzania katika mashindano aina mbalimbali. Lakini kwenye ligi ikiwezekana mimi nimwachie tu Yanga hii ligi kwa sababu nimeona jinsi ligi ilivyo, bora aigombanie tu Yanga na Azam kwa jinsi ligi inavyochezeshwa. Sijasema ni vibaya, lakini usiende kuongeza maneno waandishi.
Malengo ya klabu yoyote ni kutoa kwanza kombe la ligi kuu.
Yeah.
Nchi yoyote, kila timu inapanga kuchukua ligi kuu.
Yeah.
Wewe unasema unamwachia Young Africans, hata mzunguko wa kwanza bado hajaisha. Hii ina maana gani? Ni kwamba umesalenda mbele ya Young Africans na Azam?
Asante. Unajua mimi nacheza na wadogo. Katika hii ligi ya Tanzania timu 16 zote ni ndogo. Hazijui maana ya uwekezaji. Timu inayojua maana ya uwekezaji ni Simba Sports tu. Nyingine zote 15 hazijui maana ya uwekezaji. Zinajua maana ya uendeshwaji. Hivi unajua kwamba Simba inaendeshwa kwa sayansi ya mpira. Yanga inaendeshwa kwa imani ya mpira. Azam inaendeshwa kwa imani ya mpira. KMC inaendeshwa kwa imani ya mpira. Timu moja tu peke yake inaendeshwa kwa sayansi ya mpira. Sasa wewe unaendeshwa kwa sayansi ya mpira ukiwa mkoa chache, na kwenye sera yetu inasema wengi wapewe, wachache wasikilizwe. Huyu anaonekana Simba hana tija. Ndio maana leo kwenda kumuuliza mtu yote uwekezaji wa Simba unaonaje, akwambia hamna, haujatimia. Lakini niambie mwandishi, kitu gani chenye cha uwekezaji wa Simba hakiendi? Kitu gani ambacho kinahusu uwekezaji ndani ya klabu ya Simba hakiendi, kimesimama? Maana yake hakuna. Lakini bado ukienda kumuuliza mtu anakuambia uwekezaji bado. Sasa bado nini? Bodi ya wakurugenzi ipo, rais wa heshima yupo, mwenyekiti wa bodi yupo, mwenyekiti wa wanachama yupo, semaji la CAF yupo. Sasa wapi Simba imesheki? Umeona? Na hata jana umeona Zanzibar mwenyekiti wa bodi amekaa pale. Sawa, Tea again. Amekaa na mjumbe wa bodi. Umeona? Lakini huku kwingine huku kuna kamati tendaji. Yanga anaendeshwa na kamati tendaji, Azam kamati tendaji, bado hawajaweza kutoka pale walipokwenda kule na hawatasubutu kwa sababu wanajua kule ni kugumu. Sasa hao 15 hao mimi ndio wananivunjia heshima hapa mjini, wananiambia uwekezaji wangu hujakamilika.